Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake za simu ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya tano tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa nimekaa tu kwenye baa ya rafiki yangu Danford, na alikuwa ananipatia ushauri kwamba nimgeukie Mungu, nimshirikishe kila maamuzi yangu Mungu kwanza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya sita. Mara baada ya kutoka kwa rafiki yangu Danford, sasa nilikwenda nyumbani kwangu ambapo nilikuta Santa alikuwa ameshalala tayari. Nilijibwaga kitandani kando yake na kisha kukumbuka kila ambacho kilikuwa kimetokea mchana wa siku hiyo. Labda kitu ambacho amezungumza rafiki yangu Danford kiko sahihi. Tangu mke wangu afariki ningekuwa mbali sana. Na sikumbuki kabisa ni lini nilipiga magoti na kusali. Nahitaji kumrudia Mungu wangu. Nahitaji kumwomba nipatie mke mwema. Niliwaza hivyo na kujikuta niko nimepitiwa na usingizi pale pale. Nilikuja kushtushwa na simu ya Sinta ambayo hii ilikuwa naita mara kadhaa asubuhi, na punde Sinta alikimbilia na kisha kuinyakua na kisha alitoka nayo haraka nje. Nilishtuka kweli kweli mara baada ya kuona hali hiyo. Alikuwa anazungumza na simu kwa sauti ndogo mno kiasi cha kutosikia kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Mara baada ya kumaliza kuzungumza akarudi chumbani sasa. Baby, kuna kitu. Uso wake ulionyesha wasiwasi kabisa. Niambie tu kuna kitu gani? Hata sijui nianzie wapi. Akawa sasa anachungulia dirishani na huku alikuwa anaishia kujishika kichwani. Sinta, kuna kitu gani tena? Na mimi sasa nikawa nainuka kuangalia alichokuwa anahofia ni kitu gani. Wakati nilipokuwa natazama dirishani nilishuhudia gari aina ya Benz ambalo hili lilikuwa linapaki nje ya geti la nyumba yangu, na kisha alishuka jamaa mrefu mbavu mbavu hivi, alikuwa amevaa miwani meusi hivi. Ni nani huyo? Nilikuwa najiuliza pale na kisha kuvaa nguo haraka kusudi nikamuone vizuri. No Albert, please, naomba usiende. Naomba usiende Albert. Akanizuia vile Sinta. Kwa nini nisiende? Huyo mtu yuko hapa kwa ajili yangu Albert, please, naomba niache nikazungumza naye mimi. Seriously? Ni kuacha ukazungumza na mtu ambaye mimi simjui? Come on Sinta. Labda nieleze vizuri ni nani yako huyo. Akaanza kulia Sinta. Sawa, nitakwambia Albert, lakini nakuomba sana usikasirike. Yule mtu ni mpenzi wangu wa zamani. Okay, so niliachana naye mara baada ya kuona ananichezea tu. Hakuwa na malengo yote ya kunioa. Ikawaje? Lakini licha kwamba nilimwambia kwamba simtaki, ila yeye hataki kabisa kukubali. Kwa hivyo ananing'ang'ania tu. Ndio aje mpaka nyumbani kwangu mimi. Nani aliyemwelekeza hapa nyumbani? Hakuwa na jibu kabisa la kunipatia Sinta zaidi ya kulia tu. Nikaona sasa sintanie. Sikuwa na muda wa drama. Nilitaka kujua sasa mani tumani kitu gani ambacho kitaendelea. Nikashuka ngazi haraka kweli kweli. Albert, please. Please Albert. Aliendelea kuita vile Santa kunizuia. Sikumsikiliza kabisa. Nilitoka nje kabisa mahali ambapo alikuwepo huyo jamaa. Yes, naitwa Albert Josephus Kamugisha, The Mission D Silent Billionaire katika jarida la Forbes, si ndio? Alizungumza vile jamaa huyo akionyesha kunitambua vizuri kabisa. Inaonekana nina umaarufu mkubwa sana, Si mdogo brother. Ni maarufu sana. Alizungumza vile kisha alicheka. Okay, sawa, nikusaidie nini? Mimi naitwa Dr. Edmund Masaka. Yes, bwana Edmund, nikusaidie kitu gani? Na ni kwa nini uko hapa nyumbani kwangu sasa hivi? Nimemfuata mama watoto wangu Sinta. Alizungumza vile bila kupepesa macho bwana Edmund. Moyo ukanilipuka kwa mshangao kweli kweli. Unasema? Ilikuwa ni kidogo nimkunje, lakini nikapiga moyo konde tu. Kabla ya kunijibu akatembea kuelekea kulipokuwa na gari lake. Eddie, please. Please Eddie, naomba usifanye hivyo nakuomba. Naomba niachie maisha yangu please, I beg you. Alikuwa analia sana Sinta, machozi ambayo sikuelewa kabisa maana yake ilikuwa ni nini. Albert alirudi mpaka ambapo alikuwepo Sinta. Alikuwa anataka kumshika mkono, nikamzuia, nikamshika mimi. Ulinitelekeza na kisha ukanichezea. Uliniharibia maisha yangu Edmund. Please, nakuchukia sana. Sitaki kabisa unipigie wala kuiona sura yako. Ya, najua nilikuwa nakupiga ndio.
Nilikuwa nakudhalilisha ndio, nilikuwa navunja heshima yako, lakini na mimi nimebadilika sasa hivi. Na bado nakupenda sana Sinta. Alipozungumza vile nikamtia ngumi ya uso pale pale. Ondoka hapa sasa hivi. Najua unanipenda pia Sinta. Najua humpendi huyo tajiri. Nakujua vizuri Sinta. Aliendelea kupayuka vile jamaa huyo, na wakati ule nilikuwa nimeshamuingiza Sinta ndani. Albert, naomba nisamehe sana. Usijali, naelewa sawa. Nikamlaza kifuani kumuondoa mashaka kabisa. Anaishi wapi? Hata sijui. Alikuwa amesafiri ndio amerudi hivi. Anafanya kazi gani? Ni daktari. Oh. Ina maana kwamba mlianza mahusiano muda mrefu sana. Ndio, ni kutokea tukiwa chuo. Albert, naomba nikombe kitu. Niambie tu mpenzi. Naomba niendelee kukaa hapa hapa mpaka kikao kipite cha ndoa. Najua Edmund hatuacha kunifuatilia zaidi. Sawa, lakini kuhusu swala la Edmund naomba niachie mimi. Kutoka wa sasa tumekumbatiana kwa muda mpaka ile simanzi ilipomwisha. Akarudi jikoni kuendelea tu na kupika na mimi nikajiandaa kwenda kazini. Mara baada ya kunywa chai sasa niliondoka na kupita benki mahali ambako niliamua kulipa ile dola milioni 1 kuzuia zile video chafu za Sinde zisiweze kusambazwa. Na mara baada ya hapo sasa nilikutana na mpelelezi wangu wa siri fukweni ambaye huyu nilikuwa namtumia kwenye mambo yangu ya kibinafsi tu. Nataka ufuatilie kwa kina kuhusu huyu jamaa ambaye wanamuita Edmund. Na pia nataka huyu jamaa mwingine mwenye picha za Sinde na video umkamate na umbane kisawasawa. Bila shaka mkuu, nakuamini sana. Najua huwezi kabisa kuniangusha katika hili. Haiwezi kabisa kutokea mkuu. Akashuka kwenye gari na kisha kuvaa miwani yake na kofia yake kuficha uhalisia. Boss, ilikuwa ni sauti tulivu ya Sinde ambaye huyu aliingia ofisini kwangu na uso wake ulionyesha kabisa unyenyekevu wa hali ya juu kweli kweli. Sinde, karibu sana ukae. Hapana Albert. Oh, sorry, hapana boss. Niite tu Albert wala usijali sawa. Alafu mbona umenyong'onyea kama hivyo, umekula ukoko ama? Nilizungumza pale walau kumfanya tabasamu. Nimekuja tu kushukuru, ninakushukuru sana sana Albert. Umeniokoa sana sana, sasa sijui ningeficha wapi sura yangu. Nashukuru sana Albert. Akapiga magoti na huku alikuwa analia kweli kweli Sinde. Inuka kwanza Sinde, wala usijali kabisa. Mungu akubariki sana Albert. Mimi dola milioni 1 sijui ningeitoa wapi. Usijali kabisa Sinde. Furaha yangu ni kuona kwamba uko huru tu, ufanye kazi zako vizuri bila bughudha yoyote ile. Akanisogelea na kisha kunikumbatia. Una moyo mzuri sana Albert. Labda niseme kwamba kwa sasa hivi moyo wangu umezidi kuwa mzuri maradufu kwa sababu nafanya kazi ambayo inakupatia heshima. Alitabasamu Sinde. Siwezi kuja kukusahau Albert katika maisha yangu mimi. Usijali kabisa sawa. Nilimtoa kifuani maana alikuwa amejisahau kabisa. Sorry, ngoja nikaendelee na kazi. Nilibaki nikiwa namtazama tu Sinde maana alivyokuwa na furaha alikuwa hajielewi kabisa mpaka alikuwa anatoka nje. Asante Mungu. Hii furaha ya Sinde sijawahi kabisa kuitarajia baada ya kila kitu kilichotokea. Siku iliyofuata tena nilikwenda kazini. Siku hiyo nilichelewa sana kidogo kutokana na vikao kadhaa nje ya ofisi. Mara baada ya kufika nilimuona Sinde akiwa na kundi la wafanyakazi wenzake wakiendelea tu na kazi. Mara baada ya kumuona tu akanikimbilia. Bosi, uso wake ulikuwa unaonyesha bashasha kweli kweli. Tunaweza kuzungumza? Alizungumza vile Sinde. Nikajiuliza kulikuwa na kitu gani mapema yote hiyo. Bila shaka nje ofisini tu. Nakuja sasa hivi, tangulia. Alitoka na kisha kukimbia kuelekea ambapo alikuwa amewacha wenzake. Nilibaki nikiwa namtazama tu kwa bashasha vile ambavyo alikuwa amechangamka. Mara baada ya kuingia ofisini sasa, ikupita muda, Sinde naye pia akaingia akiwa ameshikilia mfuko tu. Nashukuru sana kwa kunipatia ukurasa mpya wa maisha yangu bosi. Nashukuru sana kwa upendo wako wa dhati kabisa Albert. Heshima ni msaada mkubwa sana ambao umenipatia mimi pamoja na familia yangu. Umefanya Sinde ajitambue. Umefanya Sinde ajione mwenye thamani palipo na kundi kubwa la watu. Muda huu alikuwa anatabasamu tu na huku alikuwa anazungumza Sinde. Sinde, lakini mimi sijakuzoea hivyo. Sijui nitaishi vipi bila wewe Albert. Sijui, ninakupenda sana. Usione nacheka hivyo kajua kwamba siumizwi na yote haya yanayoendelea. Naumia sana Albert. Napiga moyo konde tu. Natamani urudishe moyo wako nyuma na kunipenda tena mimi. Alizungumza pale Sinde na huku alikuwa anaanza kulia. Sinde, hebu acha kulia bwana. Na Albert, sijawahi kabisa kukwambia jambo kama hili. Lakini ukweli ni kwamba Sinde anakupenda sana. Sijawahi kabisa kupenda wala kufikiria kama ipo siku nitampenda mtu kama ambavyo ninakupenda wewe.
Ni sawa, nakubali kwamba nilikosea. Nilikuwa ni binafsi na mpumbavu. Nilitupilia mbali mapenzi yako ya dhati ulioanza kunionyesha muda mrefu. Lakini please naomba nitazame kwa jicho la tatu Albert, nakupenda. Alikuwa anazidi kulia Sinde mpaka sasa akachuchuma chini. Huruma sasa ikaanza kuniingia na ukizingatia kwamba sikuwa na moyo mgumu mbele ya Sinde, nilimuinua na kisha kumfuta machozi na nikamkumbatia. Naelewa Sinde. Naelewa vizuri kabisa jinsi ambavyo najisikia. Unaelewa? Ni kweli kabisa kwamba unaelewa Albert. Ni kwa nini sasa uliniacha kama unaelewa? Hata sijui nianze vipi kumwambia kwamba wazazi ndio walionitafutia mchumba. Lakini nikimwambia hivyo sitaniona kwamba mimi ni boya tu. Watu na kwamba sina maamuzi ya kiume. Hauna cha kuzungumza Albert, sawa? Mimi najua ulikuwa naye yeye wakati ule, wakati ukanitaka na mimi pia. Alizungumza vile Sinde na huku alikuwa anajitoa kifuani na kuanza kulia machozi. Hiki chakula amenipatia mama nikupatia kama shukurani. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa alitoka na kisha kukimbia kuelekea nje tu. Sasa unaenda wapi Sinde? Niache Albert. Kabla ya kufika nje akaparamiana na Johari tena. Vipi tena Sinde, mbona? Kabla hajamaliza kuzungumza Sinde aliondoka. Muda ule nilikuwa nikimtazama tu nisijue kabisa cha kufanya. Kiukweli maneno ya Sinde yalinivuruga akili kabisa. Sikuwa nimetegemea kabisa kama angeamua kuzungumza tena akionyesha kumaanisha. Bosi, vipi, kuna heri kweli humu? Aliuliza pale Johari na ukweli alikuwa anaweka mafaili mezani. Hata sielewi. Akautizama ule mfuko ambao alikuwa ameuacha Sinde pale mezani. Haupo sawa kabisa boss, kwa sababu sijakuzoea kabisa hivyo. Johari please. Kama shida na huyu binti basi bosi, mimi niko tayari kumfukuza kazi. Maana tangu awepo hapa hauna nikamkata jicho Johari. Sinde hawezi kuacha kazi hapa hata mara moja. Lakini bosi, vipi kama wifi akijua? Alizungumza vile Johari akionyesha kuanza kuelewa kitu hivi. Swala langu na Sinde halitakiwi kabisa kujulikana kwa yeyote yule. Niling'aka vile kwa sababu sikuwa tayari kuona Sinde akiwa anasumbuliwa na mtu yeyote ule. Okay, sawa, nimekuelewa bosi. Kaendelee na kazi sasa. Alitoka nje Johari, nikarudi kitini na kisha kujinamia tu. Nilikuwa naona kwamba Sinde alikuwa anaanza kuja tena akilini mwangu upya kabisa. Na hasa kauli ambazo alikuwa amezungumza hapa zilizidi kujirudia rudia akilini mwangu kabisa. Sinde. Nilianza kuparanganisha vitu kwa hasira kweli kweli. Nilikuwa najiuliza tu maswali kwamba inakuwaje ni wana Sinde tena wakati nimeshamvisha pete mtu mwingine. Kiufupi nilijawa na hali ya sintofahamu kabisa. Hata mara baada ya kurudi nyumbani sasa, siku hiyo sikuwa na furaha. Nilikuta Sinde anapika, lakini kiukweli hata hamu ya kula sikuwa nayo. Uko sawa? Alikuwa ni Sinde ambaye alikuja kulala kando yangu. Ni uchovu tu. Naelewa mpenzi wangu. Lakini basi hata chakula jamani hauli. Inuka kidogo kusudi ule basi. Nitakula asubuhi dia, naomba nipumzike kwanza. Okay sawa. Ona, akasimama na kisha kunipatia bahasha ndogo. Sinta, haya Albert, jitahidi usome wala ujue kabisa nini ambacho kimeandikwa ndani. Lakini please Albert, nikaamua kufanya kama ambavyo alikuwa amenishauri. Mara baada ya kuifungua ile bahasha sasa nilikuta karatasi ambayo hii ilikuwa imekunjwa vizuri. Nikaifungua na kisha kugundua kwamba ilikuwa ni barua. Mara baada ya kuisoma nikashtuka kweli kweli. Nilipomtazama Sinta nilikuta alikuwa na tabasamu tu. Huyo mtu aliyeleta barua alikwambia amefikia wapi? Niliuliza pale kwa shauku kweli kweli. Nikajua bado una usingizi. Alicheka mara baada ya kuzungumza hivyo. Na Sinta, huyo mtu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu mimi. Ni baba yangu wa kiroho huyo mtu. Alisimamia ubatizo wangu wakati niko mdogo na sasa hivi yuko hapa mjini. Asiamini kabisa. Lakini amesema kwamba kama kiondoka basi itamuya vigumu sana kuonana tena na wewe. Unamaanisha? Yuko chumba cha wageni. Nikaruka kutoka kitandani na kisha kumkumbatia Sinta kwa bashasha kweli kweli. Asante sana Sinta. Nashukuru sana kwa kumkaribisha. Oh, I'm happy. Mwili ulipata nguvu tena na matumaini mara baada ya kusikia kwamba babangu wa ubatizo yuko nyumbani kwangu. Kiukweli katika watu ambao nilikuwa nao karibu sana tangu utotoni, basi babangu wa ubatizo alikuwa ni mmoja wapo. Yeye alikuwa ananipenda kweli kweli na kunichukulia kama kijana wake wa kumzaa kabisa. Nakumbuka hata mke wangu wa mwanzo pia yeye ndiye alikuwa ni msuluhishi wa matatizo yetu katika ndoa. Nilikimbia haraka na kisha kubisha hodi. Baba, tulikubatiana kwa bashasha mara baada ya kuingia kwenye chumba ambacho alikuwemo. Albert my son. Babangu huyo naye alijawa na bashasha kweli kweli.
Mara baada ya salamu za kupatiana kwa muda mrefu, akanitaka tukanyoshe miguu nje kidogo. Nasikia unataka kuoa. Hongera sana mwanangu. Asante sana baba. Naomba nisamehe sana kwa kutokukupatia taarifa njema. Usijali, hata hivyo nilikuwa safarini, lakini nafurahia sana kuona kijana wangu umeamua kusonga mbele. Nashukuru sana baba. Lakini nashangaa kuona kwamba umekonda sana. Vipi? Harusi na kuchanganya ama ni kitu gani? Hapana baba, nieleze tu kijana, wala usijali. Usiogope kwa sababu najua vizuri kabisa kwamba siku zote natamani sana kukuona ukiwa na furaha ambayo bado siamini kama hiyo furaha uko nayo. Baada ya kusikia kile ambacho kimetokea, eti umetafutiwa mchumba. Baba, ni kweli hicho ambacho nimekisikia Albert ama ni tofauti? Nilimtazama sana kwa kukosa jibu sahihi la kumpatia. Naanzaje kumdanganya mtu ambaye namheshimu namna hii? Na kueleza Albert, sio kitu ambacho nilikuwa nakitamani baba, lakini kwa sasa nimeshakubaliana nacho tu, kwa maana kwamba nilijipatia muda wa kumfahamu mwanamke ambaye nimechaguliwa, ambaye ni Sinta. So umeshamjua vizuri au? Kabla sijajibu swali hilo, simu yangu ilianza kuita. Aliyekuwa anapiga muda ule alikuwa ni yule mpelelezi wangu yule. Nikaamua sasa kuikausha tu simu ile kwa sababu sikutaka kabisa kuharibu maongezi. Ndio baba, lakini kuna jambo jingine, namaanisha kwamba kuna binti ambaye nilimpenda sana kabla ya kukutanishwa na huyo Sinta. Nilimpenda sana baba. Na ikawaje? Ilibidi sasa nianze kumhadithia kila kitu kuhusiana na Sinde. Kiukweli sikutaka kabisa kumficha chochote kwa sababu sikuwa na mshauri ambaye nilikuwa namwamini kama ambavyo alikuwa mzee wangu huyo. Pole sana. Hata sijui nifanye kitu gani baba yangu. Akashusha pumzi ndefu na kisha alisimama. Albert. Naam baba. Unajua muda unakwenda sana. Na kuja kwangu hapa na kuona kabisa akili imepevuka. Najivunia sana kuwa na kijana kama wewe. Nashukuru sana baba. Nilifarijika sana mara baada ya kuzungumza hivyo. Kwa maana hiyo sasa hilo swala la mke wa kuoa na kuachia wewe mwenyewe. Tuliza akili yako, utafakari vizuri kabla ya kufanya maamuzi ili baadaye usije kumlaumu mtu yeyote ule. Unakumbuka nilikwambia nini kipindi ambacho ulikuwa unataka kumuoa mke wako wa kwanza? Ulinisihi sana nifuate moyo wangu baba, na nimkabidhi Mungu pia maombi yangu, kwa sababu amtegemeaye Mungu kamwe hawezi kutupwa. Na lazima utapata jawabu la maswali ambayo unaona kabisa kwamba yana sintofahamu. So dakta. Na tena unakumbuka vizuri kabisa, basi fanya hivyo pia katika hili. Lakini baba, leo Ijumaa, Jumanne ndio kikao cha harusi. Unadhani nitapata kweli majibu katika siku hizi chache tu? Alitabasamu na kuanza kuongoza mdogo mdogo kurudi tena ndani. Hicho ni kikao tu mwanangu, sawa? Usitishike nacho. Haya, muda umekwenda sana, tukalale. Baba, uwepo wako mahali hapa ndio baraka kubwa sana kwangu. Mara baada ya kuachana sasa na baba, nilimwacha aingie ndani na kisha mimi nikabaki nje tu na kumpigia mpelelezi wangu simu. Yes Steve, vipi, kuna jipya gani tena? Nilianza kuzungumza pale mara baada ya kumpigia mpelelezi wangu. Je, alikuwa na kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kuniambia? Kumbuka kwamba nilimwambia mpelelezi yule bwana wa Sinta ambaye alikuwa anaitwa Edmund, na pia pelelezi pia huyo bwana ambaye alikuwa anataka kuvujisha video za Sinde. Yote tutayajua katika episode ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda, ni kutoka hapa Simulizi Mix.